Kama wewe ni mgonjwa wa kisukari wa type 2, basi ukitumia dawa vizuri, ugonjwa wako wa sukari wa type 2 utasahau kutumia vidonge ama sindano za insulin. Type 2, sukari type 2 inatibika vizuri endapo kama utapata masharti ya dawa na masharti ya vyakula. Sukari type 2 ni ile sukari ambayo mtu inampata akiwa na umri wa utu uzima kuanzia miaka 35, 40, 50 na kuendelea. Hiyo ndio sukari type 2, ambayo sukari hii ikikupata ina athari nyingi, lakini ukizingatia tiba vizuri, ukazingatia masharti ya vyakula, basi jua kwamba sukari yako inaisha na unasahau kutumia vidonge ama sindano za insulin. Effect ya sukari type 2, kwanza miguu kufa ganzi mara kwa mara, kupata maumivu ya kiuno na uti wa mgongo, macho kuwa hafifu, kupata maumivu ya kichwa. Lakini pia kwa mwanaume atakosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, yani maanake nguvu za kiume huwa zinapungua. Na kwa mwanamke miguu kuwaka moto ama kufa ganzi, kujisikia uchovu wa mara kwa mara, kutoka haja ndogo sana nyakati za usiku au nyakati za mchana, lakini pia naye kutokuhisi ile hamu ama hamu ya kushiriki tendo la ndoa kwa mwanamke. Sasa kama una sukari type 2, basi jua kwamba hii tiba inakuhusu na inakufaa sana. Nitakuelekeza tiba ambayo unaweza ukatumia kwa wewe mgonjwa wa sukari wa type 2 na ikakuletea manufaa yaliyokuwa mazuri sana. Kwanza itakuondolea, kwa sababu kwanza inatibu kongosho. Inatibu kongosho yako iweze kutoa insulini katika viwango vinavyohitajika ili sukari yako iweze kubalance kukaa level inayohitajika. La pili, inaondoa mafuta katika mishipa ya moyo. Inatibu changamoto zote za ganzi, miguu kuwaka moto na hata maumivu ya kichwa pamoja na uti wa mgongo, macho kuwa hafifu, hizo zote zinaweza zikaondoka. Sasa kama wewe ni mwanaume na ni mwanamke, basi nisikilize vizuri kutokana na hii tiba ninayokuelekeza. Ni tiba nzuri sana kwa upande wako kwa sababu inaondoa vitu vyote hivi na kuweza kutibu kongosho yako irudi katika hali nzuri, na unaweza kujikuta kwamba unaacha vidonge ama sindano za insulin ambazo kama umeanza kutumia sindano za insulin. Maana ukiwa na sukari type 2 ili kuanza kutumia insulin, maana lazima sukari yako iweze kufika katika 30 na kuendelea. Hapo lazima utashauriwa uweze kutumia insulin, vidonge havina kazi tena. Sasa hebu tafuta hivi vitu ujaribu kutumia, na imani kwamba vitakusaidia sana utapoweza kutumia. Tafuta aloe vera, nadhani mnafahamu ule mti wa aloe vera jinsi ulivyo. Sasa utaukatakata, kisha tafuta magome ya mzambarau. Ukishapata magome ya mzambarau nayo utabandua, kisha uchanganya na ile aloe vera. Baada ya hapo ukipata unga wa ambat soda, ukapata na vinega, yote unachemsha pamoja. Unga wa ambat soda, vinega, aloe vera pamoja na magome ya zambarau. Chemsha kwa pamoja, kisha upate lita 1 kwa kila siku. Wewe unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Ukiweza kuchemsha zaidi ya lita 1 na ukaitunza vizuri, basi unaweza ukatengeneza zaidi ya lita 1 na utakuwa unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kila siku, na hiyo itaweza kurekebisha kongosho yako vizuri sana na kuweza kutoa insulin inayohitajika. Inaweza kuondoa zile dalili zote ambazo zimeweza kuletea, yani zile effect zote: miguu kufa ganzi, kuwaka moto, maumivu ya kiuno na uti wa mgongo, macho kuwa hafifu, kukosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Mambo yote yatakaa vizuri, yatarudi, utakuwa safi kabisa. Hii ndiyo tiba nzuri ya sukari ya type 2. Ukishindwa kutengeneza hii, nitafute, nimetengeneza dawa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya sukari type 2. Sukari yako inatibika, dawa zipo. Kama unahitaji dawa popote pale ulipo unapatiwa dawa. Mimi nipo Dar es Salaam, lakini unapokuwa mkoani unatumiwa dawa. Unapokuwa nje ya Dar es Salaam ama nje ya Tanzania unatumiwa dawa popote pale ulipo, unapata dawa na tatizo lako la sukari linakwisha kabisa. Mimi ni mshauri ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38.
8. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.